Nataka tuangalie kuhusu na nyumba za gharama nafuu. Sasa nataka tujue kwanza definition au ufafanuzi, nini maana ya gharama nafuu, kwa sababu ni neno ambalo unajua unafuu wa gharama unategemeana na mtu mwenyewe binafsi anavyoangalia. Sasa nyumba za gharama nafuu ni zile nyumba tunasema ambazo zinatumia vifaa vichache au zinatumia gharama ndogo ukilinganisha na gharama nyumba nyingine ambazo ni kawaida kujenga. Sasa kwa Tanzania mara nyingi ujenzi wa nyumba kawaida unaenda around milioni 50, 60, 70. Kwa hiyo it means nyumba ambayo iko chini ya milioni 50 hapo kwa mtu ambaye amejenga vizuri, basi ni nyumba ya gharama nafuu. Sasa okay, nataka tuangalie kwa upana zaidi kuhusiana na hizi nyumba za gharama nafuu zaidi. Sasa hapa nimefungulia kwenye peji ya makazi ambazo ni nyumba ambazo tunasema ni za gharama nafuu. Sasa moja ya rule of thumb, nyumba za gharama nafuu zenyewe ziko chini, mara nyingi ziko chini ya square mita 100. Floor coverage yake iko chini ya square mita 100. Lakini pia zina sifa nyingine. Kwa hiyo hizi ni nyumba ambazo nimekuonyesha ambazo ni ziko chini ya square mita 100. Ziko nyumba nyingi nyingi kadhaa kadhaa za vyumba vitatu, vyumba viwili, chumba kimoja. Hizi zote ni nyumba za gharama nafuu. Sasa nataka tuangalie nyumba ya kwanza ambayo tutaweza kuiangalia ambayo yenyewe ina gharama nafuu, tutajua kuziangalia sifa zake. Kwa hiyo kwa hizi nyumba ni nyumba, kwa hizi ni nyumba ambazo square mita zake hazizidi 100. Sasa tuangalie nyumba ya kwanza, ni nyumba kama hii hapa. Hii ni nyumba ya vyumba vitatu, vyumba vitatu ambayo ni ya gharama nafuu. Sasa inatumia tofali kujumlisha hapa unapata tofali kama 2200 fulani hivi na bati 65. Sasa nyumba kama hii hapo ukiangalia, utaona kwamba okay, ina sebule, ina dining, ina sebule, ina dining afu na jiko. Sebule na dining ukiviangalia ni kama viko sehemu moja fulani hivi. Sebule, dining viko kama sehemu moja, lakini pia jiko na dining viko pia kama sehemu moja. Kwa hiyo hiyo ni ili mara nyingi nyumba za gharama nafuu, sebule, dining na jiko vinakuwa ni open space au tunasema ni American style. Lakini pia tunatumia minimum standard kwenye nyumba za gharama nafuu. Sasa utakuta mara nyingi sebule inakuwa around mita 4 kwa 4. Ukija kwenye vyumba, vyumba vinakuwa around mita 3 kwa 3 minimum standard. Lakini pia utakuta veranda yake sio kubwa, zinakuwa ni nyumba ambazo hazina complications. Zinakuwa ni nyumba ambazo hazina complications. Sasa hii ina choo na bafu viko separate, lakini tukiangalia nyumba nyingine choo na bafu ya public vinakuwa viko ndani ya chumba kimoja. Hii yote kwa sababu space hii na space hii ukiviunganisha unapunguza ukubwa wa nyumba. Kwa hiyo kwa sababu gharama za nyumba zinategemeana na ukubwa, ndio kitu cha kwanza. Ukubwa, ile floor coverage. Kwa hiyo kwenye nyumba za gharama nafuu tunapunguza floor coverage au ukubwa wa nyumba. Ukubwa wa sakafu ni kiasi gani. Kwa hiyo utakuta nyumba nyingi za gharama nafuu pia choo na bafu vinakuwa vimeunganishwa. Lakini kwa jinsi ilivyo choo na bafu viko tofauti, lakini bado ipo katika sifa za nyumba za gharama nafuu. Lakini pia corridor tunajaribu kuepuka corridor nyingi. Corridor zinasaidia kuongoza faragha katika nyumba, kwamba mtu akiwepo chumbani haonekani na mtu mwingine. Lakini kwa nyumba kama hiyo utakuta okay, mtu akiangalia koridoni hapa ni rahisi kumuona mtu ambaye yuko mtu ambaye ni mgeni ambaye anatoka huku anakuja chooni, ni rahisi sana kumuona mtu ambaye yuko katika hii boys bedroom au katika hasa katika boys bedroom. Sasa ingekuwa nyumba ambayo sio gharama nafuu, hivi vyote tungeviweka sehemu fulani kwamba mgeni hata akiwa anakuja kwa chooni hawezi kuviona vyoo vya boys, I mean vyumba vya boys au vya girls. Lakini pia mtu mgeni akiwa anakuja hapa anaweza akaangalia angalia hadi huko chumba cha masters hapo. Sasa hii kwa nyumba za gharama nafuu tunapunguza faragha, inakuwa imepungua kidogo kwa sababu tunapunguza corridor. Kwa hiyo hiyo ni sifa moja hapo ya nyumba za gharama nafuu. Kitu kingine ambacho nilikuwa nakwambia, nyumba za gharama nafuu ziko simple kama hiyo unavyoiona. Sawa, ina style fulani lakini haina complications, haina complications, haina complications. Au kuna nyumba kama hii hapa, ni nyumba ya gharama nafuu. Ukiangalia kwamba haina nguzo za zege. Hizi ni tofali ambazo zimenani. Ni tofali, veranda zake zimejengwa kwa tofali. Lakini hata paa lake sio complex sana kihivyo. Ukiangalia hii nyumba ni just plaster. Hii ni plaster tu moja kwa moja imepigwa vizuri afu ikapakwa rangi. Haina complications. Kwa hiyo unapokuwa umeweka complications, kwa mfano kwenye madirisha tungeweka kuweka urembo urembo humu, tungeweza kuchora chora kwenye kuta humu, tungeweza kuweka madirisha ya duara. Ni vitu ambavyo vinaongeza gharama. Kwa hiyo kwenye nyumba za gharama nafuu zinakuwa ziko very simple. Ziko simple kuziona, ziko simple kuzitazama, ziko simple kuzitumia. Sio kwamba zinakuwa ni mbaya, hapana, zinakuwa ni nzuri, lakini zinakuwa ziko simple. Zinakuwa na basic beauty au basic aesthetics. Kwa hiyo ni nyumba gharama nafuu. Lakini pia pale nilipokuwa nakwambia kwamba nyumba za gharama nafuu, choo na bafu inakuwa viko sehemu moja, ni kama nyumba kama hii hapa.
Ukiingia hapa, okay, hii ni front veranda. Ukiingia hapa, hapa ni sebule, alafu hapa ni dining, alafu hapa ni jikoni. Hii ni open space, tunasema ni open kitchen au American kitchen, kwamba mtu aliye sebuleni hata dining unamuona. Haimaanishi kwamba mtu anayetumia nyumba anakuwa mchafu, inabidi unakuwa msafi automatic. Jikoni panakuwa pasafi. Kwa hata kama mgeni amekaa hapa sebuleni, jiko anakuwa analiona linakuwa linavutia. Lakini pia utaona store ni makabati. Tena makabati yanapanda, yanatoka kwenye sakafu yanapanda mpaka juu kabisa kwenye dari. Kwa vitu vyako unavipanga kwenye nini? Kwenye nani? Kwenye makabati yako ndio inakuwa ni store. Lakini pia kama nilikuwa nakwambia, choo na bafu vinakuwa viko sehemu moja. Hapo tunakuwa tumepunguza space, ukubwa wa nyumba unakuwa umepungua kwa sababu choo na bafu tumeviweka ndani ya chumba kimoja. Lakini pia hata hii corridor unaona ni corridor fupi ndogo, lakini ipo katika standard, minimum standard. Na vyumba vyake vinakuwa ni vya kawaida, minimum standard, mara nyingi inakuwa ni around mita 3 kwa 3. Kwa hiyo ni nyumba ambazo zinakuwa ziko vizuri, zinavutia. Hii inatumia ni bati 65 na tofali kama 1800 na ni vyumba vitatu. Kwa hiyo ni nyumba ambayo wewe mwenyewe ukiwa unatumia unaifurahia, lakini pia unaweza kuenjoy. Sio kwamba ni mbaya, ni nyumba ambayo ni nzuri. Ukijenga nyumba kama hii inakuwa iko fresh sana. Ukiangalia pia haina veranda ya zege kwa nyumba kama hii. Haina veranda ya zege ili kupunguza gharama za zege. Zege ni gharama. Tuangalie nyumba nyingine. Hii ndio nyumba ya gharama nafuu kuliko zote ambayo utajaribu kuiona maeneo mbalimbali. Ni nyumba ya gharama nafuu sana kuliko zote. Sasa ni kwamba nyumba za gharama nafuu zinakuwa ziko chini ya milioni 50. Haswa chini ya milioni 40. 40 au chini ya milioni 40. Sasa kwa hii nyumba ni nyumba ambayo yenyewe inatumia, ukiwa na milioni 28 unakamilisha kujenga vizuri. Sasa ukiangalia iko simple, iko simple. Hapa ni mbele, ukiangalia veranda yake ni veranda ambayo aliweka ya zege, lakini ni ya hii hapa ni hardwood mbao. Afu juu imepigwa kioo fulani fulani kwa hapa juu. Lakini veranda yake sio kubwa. Ukiangalia matofali yake haya hapa yamechorwa. Hawajapiga plaster ili kupunguza gharama za plaster. Alafu ukiangalia hata paa lake liko simple. Kwa hiyo ni sifa moja wapo ya nyumba gharama nafuu, iko simple. Kwa unajaribu kuepuka vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kuongeza gharama. Paa lake liko simple, halina complications. Ukiangalia madirisha yake pia sio marefu sana. Sawa, ile refu, lakini angalia ile hapa pale chumbani sio refu sana. Angalia pia, tuangalie ndani jinsi ilivyo. Ukiangalia ndani jinsi ilivyo, unatoka hapa kwenye veranda unakuja hapa, hapa ni sebule, hapa ni sehemu ya kula chakula, hapa ni dining. I mean, sehemu ya kula chakula, hapa ni jikoni. Jiko inahitaji sehemu kuu tatu tu za kupikia, cooking place, preparation place na washing. Sehemu ya kuoshea, ya kufanyia fanyia katakatia mboga, vitunguu na ya kupikia. Then ukishatoka hapa unakuja hapa, hapa ni chumba cha master na choo chake. Ukija hapa hii ni corridor fupi, hapa ni choo cha public. Alafu kuna chumba, chumba, nyumba inakuwa imekwisha. Kwa hiyo ni nyumba ambayo haigharimu, haichukui nafasi kubwa. Hii nyumba ukiangalia ina square meter 67. Just imagine nyumba ina square meter 67 ya vyumba vitatu. Ina mita 10 kwa mita 9. Kwa hiyo hizo nyumba za gharama nafuu, na watumiaji wa nyumba za gharama nafuu mara nyingi hahitaji kuwa watumiaji wengi. Ni nyumba ambayo watumiaji wanakuwa ni 5, 6, 7. Sio nyumba ya kutumia watu zaidi ya 10 huko na haitatosha kwa sababu frequency ya kwenda chooni pia itakuwa ni kubwa, nyumba ina ambayo ina watu wengi. Kwa hiyo vitu kama hivyo unaepuka. Kwa hapa nimekupatia highlights ya nyumba za gharama nafuu, mara nyingi gharama zake ziko chini ya milioni 40, sababu nyumba za kawaida inakuwa ni milioni 55 na kuendelea huko 70. Sasa ukiwa umejenga nyumba chini ya milioni 40 umekamilisha kila kitu, hiyo nyumba ya gharama nafuu. Kwa hiyo usikimbilie sana kujenga nyumba kubwa sana wakati uwezo na mahitaji yako yanahitaji sana nyumba za gharama nafuu. Kwa hiyo tunasema kwenye nyumba za gharama nafuu, sio lazima ujenge nyumba kubwa. Unajua pia nyumba kubwa inakuwa ina mahitaji mengi. Sasa unapojenga nyumba ya gharama nafuu, jitahidi umeangalia mahitaji yako. Je, unahitaji kweli nyumba ambayo sio kubwa watumiaji wake? Mara nyingi wanaojenga nyumba za gharama nafuu za nyumba za kupangisha au wanaojenga nyumba za unakuta ni vijana ambaye amemaliza chuoni, anataka kujenga nyumba ya kaka, epuke nyumba ya kupangisha. Kwa hiyo anataka ahamie faster, haraka haraka. Sababu nyumba kama tumesema inagharimu milioni 28. Lakini pia hiyo ni mpaka umefanya finishing. Lakini bila kufanya finishing kujenga boma inaenda kama milioni au ni kama milioni 13, 14, 15 hapo. Kwa hiyo mtu akiwa milioni 13 anakuwa ameshajenga boma, amejenga msingi, kuta, paa. Anaweza akahamia hivyo hivyo finishing akaenda kufanya kwa anaitumia nyumba yake. Lakini na hivyo hizo gharama anazo kupatia ni kwa yule mtu ambaye anajenga katika ubora mzuri. Kwa hiyo tunasema kwamba siku zote jenga nyumba ambayo utaweza kumudu gharama zake. Lakini pia sitegemei mtu ambaye anajenga nyumba gharama nafuu inakuwa ni nyumba ambayo ni for the life. Yaani ni nyumba ambayo ya kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu kuna baadaye itakusumbua Wageni wamekuja, una vyumba vitatu, lakini pia hata sebule sio kubwa, choo na bafu ni humo humo. Kwa hiyo sio nyumba ya kudumu sana. Unaweza ukajenga nyumba gharama nafuu mwanzoni, iza ni vijana wanaweza chuo au wajasiriamali, akaepuka nyumba za kupanga, afu baadaye anakwenda kuitumia nyumba, anaenda kujenga nyumba yake kubwa polepole. Kwa hiyo ndio mara nyingi watu wanachofanya hiyo. Ukishamaliza kujenga nyumba kubwa, unahamia kwenye nyumba kubwa, afu hii unapangisha. Kwa sababu nyumba za gharama nafuu pia watu wanatumia kwa ajili ya kupangisha, kwa sababu hazitumii vifaa vingi.